Heaven, you at this 100 years old, on drugs, all kind of crazy man, doing crazy things, and with the night people, doing night things, you go to heaven.
Kuna mtu anaweza kukaa na miaka 100 ndani ya kanisa, lakini anaenda jehanamu.
What he gonna do? Love? You gotta speak the truth. The truth can't be told.
Ukweli lazima usemwe.
Because nobody could come to me and tell me, Lord God, I was in heaven when the last breath left my body.
Watu wakasirike, wasikasirike. Mtu hawezi kuniambia kwenye shuhuda wangu mimi eti nilienda mbinguni.
They could tell me. I knew where I was. I was a faithful churchgoer, but I was not saved. Y'all hear what I'm saying?
Ninajua nilipokuwa.
Hell is real.
Moto ni wa kweli, moto ule ni wa kweli, jehanamu ni ya kweli, na Mungu ni wa kweli pia.
Fire is real. Torment is real. God is real also. Let's get real about this.
Najua nilikuwa jehanamu, nilikuwa ndani ya kanisa, lakini sio Mkristo aliyemaanisha nilivyokuwa kijana.
Real and sincere about it. Appreciate him. Love him. It's a love. It's all about love. In it. In it.
Anatupenda Yesu Kristo na inabidi sisi tumtii na kumheshimu kwa matendo na kwa maneno.
Help demonstrate through action. Then I appreciate you, God. All right. Come on, come on, come on, preacher.
Karibu waimbaji, kabla ya mhubiri kuja siku ya leo.
Select.
Karibu mwongozaji wa ibada, tupate neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu wa siku ya leo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. Praise the Lord.
Tukufu kwa Bwana Yesu Kristo.
Praise the Lord. And we're getting ready, praise the Lord, for the meat, praise the Lord.
Tunajitayarisha kupata chakula.
Y'all ready?
Mko tayari?
Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We have on tonight, praise the Lord, man of God, praise the Lord.
Tunaye leo, siku ya leo, mtumishi wa Mungu
None other, praise the Lord, than Elder Cosmo Sims, praise the Lord.
ambaye ni Elder Casmon Sims, mtumishi wa Mungu.
Faithful man of God, praise the Lord.
Haleluya.
Not only, praise the Lord, was he, praise the Lord, a mail carrier, praise the Lord, in the natural, praise the Lord.
Sio tu kwamba yani alikuwa ana kazi ya kubeba taarifa, kubeba barua katika kazi zake ya serikali baada ya ustaafu.
But then the Lord, praise the Lord, made him a mail carrier, praise the Lord, of the good news, praise the Lord, when he called him, praise the Lord, to come, praise the Lord, to preach and teach, praise the Lord, the gospel, praise the Lord.
Leo analeta neno kutoka kwa Bwana Yesu Kristo, barua njema, injili njema, kuhubiri na kufundisha neno la Mungu.
And we know him, praise the Lord, to be one, praise the Lord, that loved to praise the Lord, praise the Lord. He loves, praise the Lord, to sing, praise the Lord, to praise and worship, praise the Lord.
Anapenda kuimba na kusifu na kuabudu.
Man of God, praise the Lord. And we know, praise the Lord, that when the Lord called, praise the Lord, that he goes, praise the Lord, because we know, praise the Lord, that the Lord, praise the Lord, has used him, praise the Lord, in many ways, praise the Lord, not just him, praise the Lord, but his companion as well, praise the Lord, Evangelist Sims, praise the Lord, went to go over, praise the Lord, to other countries, praise the Lord, and to witness, praise the Lord, to the lost, praise the Lord, and praise the Lord that the Lord used them, praise the Lord, that somebody, praise the Lord, would be saved, praise the Lord, that needs, praise the Lord, would be met, praise the Lord.
Unajua Bwana akikuita, yeye anaenda popote Bwana anapomuita na anapomwambia aende. Kwa maana Bwana amemtumia katika njia mbalimbali, pamoja yeye na mwenzake Mama Sims kwenda kwa nchi mbalimbali, haleluya, na kushuhudia Yesu Kristo kwa waliopotea. Bwana amekuwa akiwatumia ili mtu aokolewe, mtu amjue Yesu Kristo, mtu abatizwe sawasawa na maandiko katika jina la Yesu Kristo kwa utakatifu.
And we just thank the Lord, praise the Lord, for the man of God, praise the Lord, on tonight, praise the Lord. We don't know, praise the Lord, what the Lord has for him, praise the Lord, what he's going to say on tonight, praise the Lord.
Hatujui leo Bwana ametutayarishia nini kupitia kinywa chake siku ya leo, lakini tunaamini kwamba akifungua kinywa chake Bwana atampatia neno sahihi kabisa kwa ajili yetu siku ya leo.
But we believe, praise the Lord, that when he opened his mouth, praise the Lord, that the Lord is going to fill it, praise the Lord. And we just thank the Lord, praise the Lord. And we just believe, praise the Lord, that the Lord is going to use him, praise the Lord, mightily, praise the Lord, on tonight, praise the Lord.
Tunaamini Bwana kwamba Mungu atamtumia siku ya leo kwa kiwango vikubwa sana. Haleluya.
So on tonight, praise the Lord, if I could get everyone to stand that can stand, praise the Lord, and that will stand, praise the Lord.
Hivyo leo tunaomba tafadhali kila mmoja asimame.
Thank you, Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, praise the Lord.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Congregation, praise the Lord. You have Elder Cosmo Sims, praise the Lord.
Kanisa tunawapatia Elder Casmon Sims, Elder Sims,
Elder Cosmo Sims, praise the Lord. After the choir, praise the Lord.
baada ya kwaya kumaliza wimbo uimbaji, karibu tupatie neno siku ya leo.
Praise the Lord. He'll be coming forth with the word. Praise the Lord. Stretch your hand forth toward him. Praise the Lord.
Tafadhali
Praise the Lord. Say, Lord, use him.
tuseme Bwana Yesu, mtumie, mtumie Bwana kwa utukufu wako, kwa utukufu wako, kwa utukufu wako.
Use him, Lord, for your glory. For your glory. For your glory. Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord.
Asante Yesu Kristo.
And we pray on tonight, praise the Lord, that we have a, praise the Lord, that we stay alert, praise the Lord, for the word, praise the Lord, because the word is what's going to keep us, praise the Lord.
Tunaomba siku ya leo tukae makini, kwa maana neno ndio litakalo tuhifadhi.
We know, praise the Lord, that, praise the Lord, praise is good, praise the Lord.
Unajua sifa ni nzuri za Bwana, kumwimbia Bwana.
Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord. The songs and everything, praise the Lord, are great, praise the Lord.
Nyimbo tunazoimba hapa ni njema kabisa, lakini neno la Bwana ndiyo kitakachotuhifadhi siku za leo, siku za uovu hizi tunazoishi siku za leo, maana kila kitu kinaporomoka isipokuwa neno la Bwana.
But the word of God, praise the Lord, is what's going to keep us, praise the Lord, in these last and evil days, praise the Lord, because we know, praise the Lord, that everything is going down except for the word of God, praise the Lord. So after the choir, praise the Lord,
Kwa hiyo baada ya kwaya,
Elder Sims, praise the Lord.
mtumishi wa Mungu Sims, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji atakuja kabla ya mahubiri kuwepo siku ya leo. Haleluya. Karibu mpendwa kusikiliza ibada hii. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024. Lilikuwa ni kongamano la kufunga mwaka Kongamano la maombi la kufunga mwaka tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024. Asante sana kwa kusikiliza. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel hii na channel ya kanisa la Sons and Handmaidens of God, Fayetteville, North Carolina. Link yao ipo chini ya video hii.
I love you, I love you, I love you, Lord, today because you cared for me
Tafadhali subscribe kule pia. Hawa ni wapendwa ambao wamekuwa wanasimama nasi. Ukituona tumekanyaga Afrika kwa ajili ya huduma, hawa ni umojawapo ya watu wanaosimama nasi kutuwezesha kufika kule. Kwa hiyo tafadhali, itakubariki sana, itambariki Bwana sana.
in such a special way. That's why I
Channel yao inahubiri kweli ya Injili, Injili ya utakatifu.
lift you up and I magnify your name.
Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kulike video hizi na video zao pia. Subscribe hapa na kule pia, utakuwa umesimama nasi katika kazi ya Mungu katika siku hizi za mwisho.
That's why my heart is filled with praise.
Bwana Yesu akubariki. Mpendwa wetu hapo anaimba kwamba anampenda Mungu kwa moyo wake, fahamu zake na nafsi yake ni mali za kwake Bwana Yesu,
My heart, my mind, my soul belongs to you. Gave your life for me
kwamba alitoa maisha yake
way back on Calvary.
pale Kalvari.
That's why I
Ndiyo maana anamsifu na kumwinua
lift you up and I magnify your name.
na kulinua jina lake. Ndiyo maana moyo wake umejaa sifa kwa ajili ya Yesu Kristo.
That's why my heart is filled with praise. I love you, I love you, I love you, Lord, today because you cared for me
Anasema anampenda, anampenda, anampenda sana Bwana Yesu siku ya leo. Ndio wimbo unachosema. Ubarikiwe sana kuwa nasi. Naomba uendelee kusikiliza mahubiri yataanza hivi punde.
in such a special way. Why I
Karibu anamaliza wimbo huu, na neno la leo tutalipokea sawasawa na mapenzi ya Mungu alivyotutayarishia.
lift you up and I magnify your name.
Bwana Yesu akubariki sana na asante kwa kuwa nasi kusikiliza neno hili.
Why my heart is filled with praise.
Haleluya. Mnenaji ni Elder Casbian E. Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry katika ibada hii ya North Carolina mwezi wa 12 mwaka 2024.
My heart, my mind, my soul belongs to you. You gave your life for me
Asante Yesu.
way back on Calvary. That's why I praise you, lift you up, and I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. That's why my heart is filled with praise. That's why my heart is filled with praise.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's give the Lord the praise.
Tumpe Bwana Yesu sifa na utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bless him, all ye saints.
Bariki Bwana Yesu utakatifu.
Bless him in the sanctuary.
Bariki katika nyumba hii ya utakatifu.
For God is a good God. Hallelujah.
Bwana Mungu ni Mungu mwema, naye anastahili sifa na utukufu.
And worthy to be praised. My heart, my mind, my soul belongs to you, Jesus, because you paid the price on Calvary.
Moyo wangu, fahamu zangu, nafsi zangu ni mali yake. Nafsi yangu ni mali yake, sababu amelipa gharama kwenye msalaba wa Calvary.
Give him glory. Hallelujah!
Haleluya!
Glory!
Utukufu kwa Bwana Yesu.
The Lord is worthy to be praised.
Bwana Yesu anastahili sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Take your seats. Hallelujah.
Mnaweza mkakaa katika uwepo wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
There's a sweet spirit in this place.
Kuna uwepo
And I know, hallelujah, it is the spirit of the Lord.
mwema mzuri sana mahali hapa, na ninajua ni Roho wa Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. I'm going to greet the saints.
Haleluya.
Hallelujah. I'm going to, first of all, give an honor to our Lord and Savior Jesus Christ.
Tawasalimia na wasalimu watakatifu. Kwanza nimpe heshima Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. He's the first partaker of the truth. Amen.
Amen.
Hallelujah to Bishop Moore. Hallelujah. The angel of the house.
Askofu Mo, mchungaji wa mahali hapa, na watakatifu wote.
Hallelujah. To all the saints. I want to say to all the saints of the Most High God.
Ninataka kusema watakatifu wote wa mahali hapa.
Hallelujah. Names I know, but sometimes
Majina nayafahamu, lakini wakati mwingine unajikuta umesahau mtu mwingine.
they slip. But I greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, each and every one of you.
Na wasalimu kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti.
Bless you for the labor that you put forth in God's house and the hallelujah, respect and honor that you give, hallelujah, to the angel of the house, your Pastor.
Asanteni sana kwa kuwepo hapa katika nyumba ya Bwana. siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is truly a good God.
Mungu ni Mungu mwema na ni mwaminifu.
We're going to get to the word. The songs have been sung.
Nyimbo zimeimbwa.
Hallelujah. I love the Lord, and I know you love the Lord.
Nampenda Bwana na najua unampenda Bwana.
We love the Lord because we're here.
Sisi watu tunampenda Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah. I thank God for the testimonies that went forth.
Namshukuru Mungu kwa shuhuda zilizopita mahali hapa.
Hallelujah. Hallelujah. Pastor Duncan, hallelujah.
Mama mtumishi Duncan
If I could just blink, I'm going to give him praise. If somebody can just run for him.
alikuwa anasema yani ni kuna mtu alisema
You know, it don't take a whole lot to praise God. It's just a willing mind.
hata kutumia macho yako huwezi kusogea.
You got to have a willing mind. Say, Lord, yes.
Akaomba watu wakimbie wamsifu Bwana, maanake alikuwa anatamani akimbie kumsifu Bwana, lakini akawa anaweza.
Yes, Lord. You got to have a yes, Lord. And if you put one foot in front of the other, hallelujah, or you begin to clap your hands all you think, hallelujah, like the Lord instructs us in his word, hallelujah, or sing unto him a new song, hallelujah.
Mradi ukiwa unaweza kutembea, unaweza kupiga makofi, una sababu kubwa ya kumsifu Bwana Yesu. Haleluya. Au muimbie wimbo mpya. Haleluya.
He got ears that he can hear you.
Ana masikio atakusikia, hayuko mbali kwamba hawezi kukusikia.
He's not so far that he can't hear you, hallelujah. And he inhabits the praises of his people, hallelujah.
Haleluya. Na anaishi katika sifa za watakatifu wake.
I hear Bishop Allen say, if it's only just you, you praise him as though the whole house is full.
Haleluya. Nasikia mtumishi wa Mungu anasema wewe kama kuna mtu mmoja ndiyo kanisani, we msifu Mungu kama vile kanisa limejaa, kwa maana sifa zote ni mali ya Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah! Because that glory belongs to God. That praise belongs to God. But God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema na anastahili sifa na utukufu.
And he's not only worthy to be praised, he's an awesome God.
Ni Mungu mwema,
Hallelujah. He's a very wonder in our soul.
ni maajabu katika nafsi zetu, anatenda maajabu.
Hallelujah. We thank God for your testimony. I thank God for the praises that went up.
Tunamshukuru Mungu sana kwa shuhuda wako.
Hallelujah.
Nashukuru kwa sifa zilizopita mahali hapo.
By Sister House and some of the other saints. Hallelujah. Being on one accord in one place.
Takatifu alikuwa anamchezea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody can get the Holy Ghost.
Unajua mkusanyiko kama huu mtu anaweza akapokea Roho Mtakatifu katikati ya sifa, tukiwa tunamaanisha moja.
Hallelujah. Being of one mind in Christ Jesus. She can't run, so some saints going to run for her. I can't sing a song, but you all going to help me sing.
Haleluya. Kama siwezi kuimba, mwingine anaweza kuimba, mwingine akapata moto wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. That's that oneness in Christ. Hallelujah.
Haleluya. Ndiyo maana ya umoja katika Yesu Kristo.
Being on one accord, having all things in common. That common salvation that was given once unto the saints.
Tunapaswa kuwa na yote yanayofanana. Utakatifu umepewa kwa watakatifu, tukisaidiana mmoja baada ya mwingine.
Hallelujah. Being helpers one to another in the body of Christ. Having all things done decently and in order.
Tumeambiwa kwenye Biblia kila kitu kifanyike kwa mpangilio katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. Because we don't serve a God of confusion. But we thank God for the testimony and the praises that went up and the songs that were sang to his glory.
Bwana sio Mungu wa uchanganyiko. Tunamshukuru Mungu kwa sifa zilizopita mahali hapa na nyimbo njema za kumtukuza Bwana.
Hallelujah. There's a blessing. Hallelujah.
Kuna baraka kubwa sana
In your obedience, there's a blessing.
katika kutii kwako, kuna baraka ya.
Obedience is better than sacrifice. Disobedience is worse than witchcraft and idolatry.
Tumeambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu na kutokutii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi.
Hallelujah. But we serve a good God, an awesome God. And I thank God for the miracles and wonders that have taken place.
Bwana Yesu ni mwema. Namshukuru Bwana kwa miujiza iliyotendeka mahali hapa.
I got to take this time to lift him up. Because he said, if I be lifted up, I will draw all men unto me.
Unaona, amesema akiinuliwa na watu wakamwangalia yeye, watu watapona.
Hallelujah. Elder Sims, hallelujah. Bishop, hallelujah, Moore, all the saints. He said, remind my people
Watakatifu wote tumeambiwa, watumishi wa Mungu, tukumbushe watu wa Mungu, kumbusha watu wangu.
of my goodness. Remind my people of my word. Sometimes, unless you let these things slip, sometimes they can slip.
Wakati mwingine vinaweza vitu vikatupita muhimu hivi.
But we need a word from the Lord, a rhema word, a word of revelation.
Nina vizuri kusikia neno kutoka kwa Bwana, tukumbushe yale mambo anataka tusimame nayo katika safari hii.
Huh? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God.
Tumeambiwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Hallelujah. I thank God for the 21st, hallelujah, year anniversary, end of year anniversary feast.
Haleluya. Tunamshukuru Bwana katika kongamano hili la mwisho wa mwaka.
I can hear the Lord saying, coming down.
Nasikia Bwana akisema,
Coming down. Hallelujah, saints.
njooni mpate kula chakula chema.
Don't tempt God. Bless God.
Usimjaribu Bwana, mbariki Bwana.
The tempter came. Hallelujah.
Haleluya. Mjaribu alikuja
If you be the Son of God.
akamjaribu Bwana Yesu Kristo, eti kama wewe ndiyo mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate.
Turn these stones into if it is written, man should not live by bread alone, but by every word, every word that proceeded out of the mouth of God.
Akamjibu, Bwana Mungu amesema, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Huh? If you be the Son of God.
Akamwambia eti kama wewe ni mwana wa Mungu, eti ruka kwenye mlima huu, kwenye mnara huu,
Won't you jump off of this pinnacle here, this high place? But it's written, the angels will lift you up, lest you dash your feet upon the stone.
malaika watakubeba, watakudaka.
Thou shalt not tempt the Lord thy God.
Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako.
But then he got to the just of it.
Alafu akaja kwenye kiini hasa chenyewe, eti kwa nini usinisujudie?
If you just bow down, which I give you all of this, all these kingdoms of the world.
Nitakupa kila kitu unachokiona hapa, ukinisujudia tu mimi nitakupa vyote.
If you just bow down and worship. Get ye hence, Satan. Huh? But it's written, thou shalt not tempt the Lord thy God, and him only shalt thou serve.
Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako, ni yeye peke yake ndiye utakayemwabudu.
Fled from him. Resist the devil and he will But we thank God for the testimonies that went forth.
Tunaambiwa tumkatae shetani naye atatuacha.
Miracles and wonders are manifest every day, but you don't hear it in the news.
Tunamshukuru Bwana kwa mema aliyoyatenda mahali hapa.
You hear what this artist has done, what this movie person, and people following their idols. They make idols, they follow them, and then they dressing like them.
Unaona watu wanafuata watu duniani, eti ma celebrity.
They putting on the world, but we're not of the world. To be of the world is to be in enmity with God, to be an enemy.
Wanavaa mambo na kufanya mambo ambayo ni uadui mbele za Mungu aliye hai.
But God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe upon him should not perish, but have everlasting life.
Ndio Bwana Yesu, lakini alitupatia sisi Yesu Kristo ambaye ni mwanaye wa pekee, kila mwaminie ataokolewa.
Thank you, Jesus, for the sacrifice. Thank you, Jesus, for Calvary Cross. Thank you, Jesus, for the precious blood that was shed.
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa damu ile thamani iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary.
Hallelujah. Thank you, Lord, for bearing our sins. Thank you, Lord, for the promise, hallelujah, of the Holy Ghost and not leaving us comfortless.
Asante Bwana kwa ahadi na Roho Mtakatifu mfariji tuliyepewa, kwamba amesema hata tuacha bila mfariji,
Hallelujah. He said, I would not leave you comfortless. Hallelujah. The Comforter, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth.
na Roho Mtakatifu huyu atatuongoza katika kweli yote.
We got so much to thank the Lord for.
Kuna mengi ya kumshukuru Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we just please stand for the reading of the word?
Tafadhali tusimame kwa kusoma neno hili, waraka wa kwanza wa Thesalonika
We're going to read 1 Thessalonians 5 and 18. Hallelujah. I love the Lord. We love the Lord.
5. Tunampenda Bwana.
I thank God for the songs Caleb sung. That's one of my favorite songs.
Bwana Yesu abarikiwe sana kwa mambo yote yaliyoendelea mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have it, say, praise the Lord.
Ukifikia huo hilo andiko, waraka wa
Hallelujah. And we're going to read together.
tutasoma pamoja.
1 Thessalonians 5 and 18.
Waraka wa kwanza Thesalonika 5.
Let us read. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Katika kila jambo shukuru, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu.
Amen. You may have your seat.
Naweza tukakaa. Hili ndio andiko tulilopewa kwenye kongamano hili.
Amen. In everything.
Katika kila jambo,
In everything that you do.
katika kila unachotenda,
In everything that, hallelujah, everywhere that you go. Your thought, your mind, your heart, everything.
popote unapoenda, akili yako, moyo wako, fahamu zako, chochote unachofanya, mpe Bwana Yesu mtukufu.
Hallelujah. Wherever you do, give God the glory. Give God the praise. The title of this lesson is Hallelujah.
Kichwa cha somo hili
Thank you, Jesus.
kinasema kwamba
Hallelujah. You've been saying it all along.
tumekuwa tunasema haleluya, asante Yesu, asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We got to have a praise on our lips.
Inabidi tuwe na sifa ndani ya kinywa chetu.
We bless God with the fruit of our lips. The natural man don't discern those things which are spiritual.
Tumbariki Bwana kwa matunda ya kinywa chetu.
God is a spirit.
Mungu ni roho, naye na wanaomwabudu, sisi tunaomwabudu tumwabudu katika roho na kweli.
They that worship him, we that worship him, must worship him in spirit and in truth. Hallelujah.
Haleluya!
In spirit, hallelujah.
Roho
And in the truth of his word.
na katika kweli ya neno lake.
Heaven and earth will pass away, but my word will not pass.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe.
Hallelujah.
Haleluya! Ndio ametuambia kwenye neno lake, katika kila kitu, sio baadhi ya mambo.
In everything, not in something. Lord, I thank you for waking me up this morning. Lord, I thank you for life, health, and strength.
Bwana, asante kuniamsha asubuhi.
Lord, I thank you for how you continue to lead me and guide me.
Asante kunitia nguvu. Asante kwa kuniongoza.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Nisaidie. Tupende kuongea na Bwana Yesu, inafanya mambo yanakuwa sawa.
Hallelujah. And that's what we do.
Ndio tunachofanya.
Praise is what we do.
Sifa ndio tunachofanya.
God dwells in the midst of praise.
Bwana anaishi katikati ya sifa.
Hallelujah. Why? Because the word of God tells me so.
Sababu neno la Mungu linatuambia hivyo.
He gives us instruction, hallelujah, through these books.
Anatupa maelekezo.
Amen.
Amen.
How to walk, how to talk, how to live, and how to be holy, to be saved, sanctified.
Jinsi ya kutembea, jinsi ya kuishi, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuwa kama watakatifu.
I thank God for being saved, sanctified, filled with the Holy Ghost.
Namshukuru Mungu kwa wokovu wake kunikomboa.
I thank God for the praises that have went up.
Namshukuru Bwana kwa sifa zilizoenda mahali hapa.
And I heard Sister say, hey, being worthy.
Nimesikia mpendwa wetu akisema kwamba anastahili.
Well, guess what? God instructs us in his word for us to be worthy when he comes.
Bwana Yesu anatutayarisha ili tustahili atakaporudi tena.
And we have to be worthy, being without spot or blemish when he comes. And I thank God for the promises of God that I can lean on them.
Haleluya. Namshukuru Bwana kwa ahadi zake, kwa naweza kuzitegemea.
When I'm feeling bad in my bones, I can lean on them when I'm sick.
Nikisikia vibaya kwenye mifupa yangu, naweza nikategemea ahadi za Bwana.
Because all of us are going to have a back to Jesus moment.
Kila mtu ameshafikia wakati kama huo.
Hallelujah.
Haleluya. Aina anamtegemea tu Yesu Kristo.
Well, you said, what I mean by back to Jesus moment? We're going to get sick, maybe unto death.
Ndio mtu anaweza kaugua kakaribia hata mauti.
And it's just you and Jesus. And you shouldn't be wondering, did I do enough to make it to Or maybe it's the Lord forgive me now.
Mtu hapaswi kuwa anajiuliza, je, sijui hapa nimefanya yote, sijui nastahili.
Ain't no deathbed salvation.
Hakuna wokovu wa kiti cha wakati nyakati ya mauti, kitanda cha mauti.
You hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today. Today is the day of salvation.
Ukisikia kweli yake, usifanye moyo wako mgumu.
If you seek me, the Lord said, you will find me.
Sio jana, sio kesho, leo.